Lakini nilisikiza mahubiri na nikasikia Reverend Macharia akikwambia usisite na kufanya ile kazi unafanya ama umisheni ulionao. And I remembered you saying some 3 years back that you are a man on a mission. And when you said you're a man on a mission, many people never got to understand what you meant. But amongst the transformative things that you have done for our country, including the transformation in our economy, even for the church and for the unity of our country, you have indeed shown that you are truly a man on a mission to unify the people of Kenya. And I say that, Your Excellency, because I am a witness that from the AIPCA church that was divided, you have worked very hard to bring the AIPCA church together as one church. Today we bear witness when we see Archbishop Gathuo here, Nene, and all these other bishops who are testifying that they're working at cross purposes. But through your efforts, you have brought them together. Please continue with that mission to unify the people of Kenya. And as the preacher of today said, before that day of Pentecost, do not give up and don't despair. Don't listen to the naysayers. Remain focused on the mission that you set out to achieve, and you will achieve it, God being ahead of you and with the support of the people of Kenya and the Church of God. Na Mheshimiwa Rais, nasema hivyo sababu najua wengi wamekutusi, wamekutania unapofanya juhudi ya kuleta nchi pamoja, na wanafikiria wakati unaongea dhidi ya ukabila, wanafikiria ni maneno tu matupu unaongea. Nilisikiza mwingine juzi akisema ati tunahisi uchungu sisi kama jamii wakati unakashifu ukabila. Na unajua hakuna siku hata moja umekashifu ukabila na ukasema ni jamii iko na ukabila. Ni mtu mmoja ambaye umeambia aache siasa za ukabila, sio jamii nzima. Na Mheshimiwa Rais, sisi pia tumepata sehemu yetu ya matusi. Tumeitwa wasaliti, tumeitwa majina mengine ambayo hata siwezi kutaja hapa. Nimeshangaa leo hata archbishops na bishops na wa Wakristo wa Akorino wako hapa pia leo wanaitwa wasaliti na wanaambiwa wameleta tumbo zao kwa ikulu la Kenya. And I want to say shame on you. Sababu kwanza vile Moses Kuria amesema hakuna mtu hutembea bila tumbo yake. Si mmekuja na tumbo zenyu na mmekuja kwa ikulu ya Kenya, na niwaambie hii ikulu sio ya Rais William Ruto. Hii ni ikulu ya Wakenya wote wakiwemo Wakorino wa Kenya. And every Kenyan has a right to visit their statehouse because this statehouse belongs to the people of Kenya, not to President William Ruto. He is only but the current occupant. Na akimaliza miaka yake 10 ataondoka na hawezi katalia hapa sababu sio kwake. Hii ni nyumba na ikulu ya Wakenya. Kana tiguo andũ aitũ? Koguo acio maramũruma atĩ mũkire kũrehe nda cianyu gũkũ, merei maconoke mũno tondũ rĩu ũmũthĩ Akorino othe Kenya mararia na mwario ũmwe na mũkauga mũkwenda kũnyitana mũkinyĩre maũndũ marĩa megũkũria ciana cianyu. Niĩ ndaigua mwaria haha mũtinaria ũhoro wa irio cia nda, mwaria ũhoro wa ciana cianyu citarĩ mawĩra cigĩe mawĩra. Koguo mũtikamake mwarumwo mũgĩtwo ũrĩa mũgwĩtwo, mwetwo wasaliti. Niĩ njĩtĩtwo ũguo mĩaka 2 rĩu, na githĩ mũtiranyona ndĩrĩ o haha. Ona ira ndaiguire ngĩrwo ndirĩ Mũgĩkũyũ, atĩ tondũ nĩ ndĩracera na William Ruto, atĩ ndirĩ na mĩtugo ta ya Mũgĩkũyũ.
Ndĩrauga angĩkorwo, na nĩkĩo ndauga ona njarie na Gĩkũyũ, nĩgetha ũcio wĩna nganja kana ndĩ Mũgĩkũyũ aigue ndĩ Mũgĩkũyũ karĩng'a, ndĩ Mũgĩkũyũ harisi. Na mũtugo wa Mũgĩkũyũ ti gũthiĩ kũrumana mathiko-inĩ. Mũtugo wa Mũgĩkũyũ ti kwagĩra atongoria na arĩa akũrũ kũmakĩra gĩtĩo. Ndaiguire nderwo niĩ ndĩ kĩmwana kĩnini na rĩu ndorete mĩaka 50 mũico wa mwaka ũyũ. No arĩa menao na materu matoĩ kwenja nderu mena mĩaka 30 atĩ acio rĩu nĩ athuri anyu. Rĩu ndĩroria Ngai atũteithie tũtuĩke andũ a gĩtĩo, tondũ to nginya ndĩhũre gĩthũri njuge nĩ niĩ mũtongoria wa Akorino othe Kenya. Akorino othe a Kenya nĩo magĩrĩire kuona na meyonere nũ mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire kũmatongoria. Nĩguo kana tiguo andũ aitũ? Koguo wacha kujipiga kifua ukitukana hata viongozi kama hawa wa kanisa, kuwaambia ni tumbo zao zinawaongoza, ni wasaliti, sababu wametembea kwa ikulu yao ya Jamhuri ya Kenya. Wacha kutukana viongozi sababu wamekataa mwito wako wa siasa za ukabila na migawanyiko. Let us respect each other. Your Excellency, remain focused on that mission which you told us you are on a mission to unify the people of Kenya and to help us all focus on the transformation of our country and to be able to create job opportunities for millions of people, including our Akorino young men and women wenye wameongea hapa na wakasema wanaomba nafasi za kazi. Na hiyo ndio kazi wewe umekuwa ukizingatia mkiwa pamoja na naibu wako wa rais, wa kuhakikisha ya kuwa unaboresha uchumi na unatengeneza nchi ambayo iko na usawa kwa kila Mkenya bila ya kuzingatia ama kuangalia kabila lake ama mahali anakotoka. Rĩu niĩ tondũ mwakaigua ũratuĩkire ndi Mũgĩkũyũ rĩ, niĩ Ũgĩkũyũ wakwa nĩ kuga atĩ kĩndũ kĩa mũndũ ti gĩaku na ndwagĩrĩire kũhutia. Ũgĩkũyũ wakwa ũthomithĩtie atĩ ngorwo na gĩtĩo na arĩa akũrũ kũngĩra na arĩa marĩ igũrũ wakwa ũtongoria-inĩ, nginya kanitha ngorwo na gĩtĩo nake ta bishops aya me haha mbere itũ. No niĩ ndirĩ ndaigua mĩtugo ya Mũgĩkũyũ ya kũiya indo cia atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai. Hiyo sio tabia yetu wa Kikuyu. Kwa hivyo kama unataka niwe na tabia ya kuiba mali ya wajane na watoto yatima ili niwe Mkikuyu, hiyo Ukikuyu mimi nimekataa. Nataka kuwa Mkenya ambaye atazingatia umoja wa nchi ya Kenya na ambaye ataheshimu mali ya wengine na kuheshimu viongozi wengine, wakiwepo viongozi kama wao wetu wa kanisa.